Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, watu wengi wanajiuliza sana kwa nini Harmonize kushoto kulia inafananishwa sana na Baba Lao ya Diamond Platnumz. Yamekuwa ndo maswali pekee ambayo kila mmoja anajiuliza. Then has video ikanibidi niweze kwenda kuzitazama kwa mara nyingine tena ili niweze kukuchambulia kwa undani zaidi ni kwa nini watu wanasema kwamba hizi nyimbo mbili zinafanana kwa kiasi kikubwa zaidi. Of course, nilipoanza kuitazama sasa kwa kutumia jicho la uchambuzi, nikaanza na wimbo wa Harmonize. Nimekuja gundua kweli kuna vipengele vingi sana ambavyo vimefanya watu waweze kusema kwamba hizi nyimbo zote mbili zinafanana kwa kiasi kikubwa na sio chini ya asilimia zipatazo 80. Kwa mfano, jinsi ambavyo wimbo wa Harmonize umeanza kusanyiko kubwa sana la watu likiwa limejaa, wakiwa wanatazama ajali ya gari ambayo ilikuwa imejitokeza, ambapo Harmonize ndani ndiye aliyekuwa steering na akawa amedondoka, akawa ameumizwa sana sana, wakazungushia hizi tunaziita ni utepe kwa ajili ya watu kutoweza kufika kwenye eneo la tukio. Hivyo ndivyo ambavyo wimbo wa Harmonize umeanza, na pia namna ambavyo watu wamekusanyana, namna ambavyo Harmonize mpaka anakuja ananyenyuka na kuanza kutembea, imekuwa ni moja kati ya story kubwa ambayo inafanya watu waweze kusema kwamba Harmonize hapo mwanzoni tu inavyoanza amekopi na kupaste. Na nikienda kwenye wimbo wa Baba Lao, wimbo ambao Diamond Platnumz ndo mmiliki wake, nao pia huu wimbo ulivyoanza ulianza vile vile, umeanza watu wakiwa wamekusanyana, watu wakiwa pia wanaenda kuangalia kila ambacho Diamond Platnumz anakitengeneza, na then wote wakawa wameshikilia mabango ambayo yameandikwa Baba Lao, na kila mmoja akawa ana celebrate kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Unaweza kuona Harmonize imeanza watu wakiwa wamekusanyana wanaiangalia ajali ambayo ilikuwa imejitokeza, na Diamond Platnumz wimbo umeanza watu wakiwa wamekusanyana vile vile wakiwa wanaangalia Baba Lao ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaitengeneza. Lakini kwa upande wa Harmonize, mara baada ya watu kuweza kukusanyana, kuna wamama ambao walikuwa wanaonekana wanakimbia wanatoka kwenye nyumba na kuoneshana ile ajali ya Harmonize. Lakini pia kwa upande wa Baba Lao ya Diamond Platnumz, kuna wamama ambao pia walikuwa wanatoka kwenye nyumba vile vile wakiwa wanakimbia na wamevalia t-shirt za Baba Lao ya Diamond Platnumz, na wakawa wanaenda kuangalia pia kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. So sini tu namna ambavyo imeanza, inaonekana kabisa wimbo wa kushoto kulia na wimbo wa Baba Lao zinafanana kwa sina ambazo zilikuwa zinaonekana. Sasa tuingie kwa ndani kidogo pia. Harmonize kwa hapa ndani anaonekana kunyenyuka na kuanza kutembea, watu wakaanza kumzonga, akakutana na katoto katikati, akakanyenyua, akakakumbatia na akaanza kuimba swala la kushoto kulia wimbo wake huku akiwa amekashikilia kale katoto. Ni namna ambavyo imeweza kutengenezwa, lakini pia imebamba sana. Karibia kila mmoja ambaye alikuwa anaangalia ameenjoy kila ambacho kilikuwa kimefanyika. So hapa ndani tu wakati Harmonize ananyenyuka na kwenda kuanza kuimba huku amekakumbatia katoto, ni picha pia ambayo kiukweli kabisa ukijaribu kuangalia Baba Lao ilivyoanza na yenyewe, Diamond Platnumz alijitokeza wakati watu wakiwa wanashangilia, na alivyojitokeza tu akaanza kuimba Baba Lao wakati watu wakiwa wanamfuata kwa spidi kubwa zaidi. Mimi hii nasemaga ni kama spidi ya 5G, sio 4G tena. Watu wameanza kumkimbilia na akaanza kuimba nao huku akiwa wanacheza. Ndivyo ambavyo pia kwenye sini Harmonize imejitokeza, lakini kwa utofauti kidogo, yani Hanscana ambaye ndiye aliye edit wimbo wa Harmonize kushoto kulia ametengeneza mazingira mazuri pia kwenye huu wimbo, namna ambavyo imejitokeza. Lakini pia kwa director Ken wa Zoom Production, naye pia namna ambavyo ametengeneza wimbo wake, namna ambavyo Diamond Platnumz alianza sasa kuamshaamsha kwenye huu wimbo, nayo pia imetengeneza mandhari ya kipekee zaidi. Oh yeah. Sasa mara baada ya kumaliza hiki kipengele ambacho Harmonize alikuwa amemkumbatia mtoto huyu, najaribu kumwangalia kwa ukaribu zaidi, nadhani ni Mai mtoto wa Zumo, ameweza kuitokelezea pia kwenye hii video. Sasa Harmonize mara baada ya kuweza kukamilisha kiki kipengele ambacho alikuwa anaimba na watu wamekusanyana, ameenda moja kwa moja kwenye kipengele ambacho watu walikuwa ni kama maiti fulani hivi zimelala chini, they were down, na hao watu ambao walikuwa wamelala hapa chini, Harmonize anaonekana akiwa amesimama, amevalia nguo zake nyeusi na msuko wake kama kawaida tunavyofahamu, lakini anaonekana akiwa anacheza mbele ya watu ambao walikuwa wamelala kama maiti kwenye hii video. Ni moja ya vitu ambavyo vimejitokeza, na ukiviangalia kwa umakini zaidi utagundua kwamba kitendo cha Harmonize kumaliza tu kipengele ambacho alikuwa anaimba na watu, ameingia moja kwa moja kwenye kipengele kingine ambacho ni kipengele ambacho watu walikuwa wamelala chini na wamekaa kama maiti. Na hapa sasa ndo kipengele ambacho pia kinazua gumzo kwa upande wa baba lao ya Diamond Platnumz, ambayo nayo mara baada ya kumaliza mkusanyiko wa watu, ghafla kiliingia kipengele kama hicho hicho, kipengele ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekaa chini, amevalia nguo fulani hivi ambazo ni kama za watu ambao wamefungwa, mpaka baadhi ya watu waliandika title kwamba Dai say Diamond Platnumz naona ni jini jamaa, yani anatengeneza vitu ambavyo watu hawajawahi kufikiria. So na yeye kwa upande wake akawa ametokelezea akiwa amekaa na akiwa anacheza hiyo baba lao, na watu pia pembeni ambao walikuwepo wakawa na wao pia wanacheza hiyo baba lao. Utofauti tu wa hivi vipengele viwili ni kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz alitokelezea akiwa amekaa chini, amevalia nguo ambazo zinafanana na za wenzake sasa ambao wako nyuma, lakini kwa upande wa kushoto kulia ya Harmonize ametokelezea yeye kwa upande wake akiwa amesimama na akiwa amevalia mavazi meusi, na pembezoni pia wale wenzake sasa wakiwa wamelala na hawachezi kushoto kulia ambayo yeye alikuwa anaimba. So hizi ni baadhi ya sini mbili ambazo zinaonyesha kwamba hawa watu wawili wametengeneza video ambazo zinafanana kwa kiasi kikubwa zaidi namna ambavyo wameingia kwenye hiki kipengele. Tuachane na hili, tuingie kwenye kipengele kingine ambacho kinamuonesha Harmonize akiwa amevalia mavazi ya dini ya Kiislamu, lakini inaweza isiwe tu mavazi ya dini ya Kiislamu, ikawa ni mavazi ya tamaduni ya watu kadhaa ambao wanaishi kwenye nchi ambazo zina tamaduni ya watu wenye asili ya Kiarabu. So Harmonize akawa ametokelezea amevalia hivyo, lakini pia watu wengine ambao mara nyingi huwaga ni warembo zetu ambao wanavalia mavazi ya nyeusi sana kuanzia juu mpaka chini, ambapo sisi tunazoea sana kuwaita baibui. Yes, wanavalia mfumo ambao unafanana hivyo. Harmonize akawa ametokelezea kwenye hili. Hili hapa na lile la makaburini halitofautiani sana kivile, yote ni kama vile yanafanana na ni sini ambazo zinaendana pia. So ikawa imejitokeza hivyo kwa upande wa Harmonize. Na kwa upande wa Diamond Platnumz pia, mara baada ya kumaliza kile kipengele ambacho alikuwa anaonekana akiwa kama vile yuko na watu ambao ni wafu, pia aliingia pia kipengele kingine ambacho alikuwa amevalia nguo nyeupe, suti nyeupe kabisa, na pembezoni walikuwa watu ambao walikuwa wamefungwa pia kichwani, lakini pia wamevalia wao suti. Utofauti tu ni kwamba yeye alikuwa amevalia nyeupe, watu wamevalia suti, lakini Harmonize alikuwa amevalia pia nyeupe kama kanzu fulani hivi, huku wengine wakiwa wamevalia nyeusi, lakini kama zile ambazo wanavaa warembo zetu, yani mama zetu, dada zetu ambao tuna maadili kidogo ya dini. Ndivyo ambavyo pia kwa upande wa Harmonize alikuwa amefanya, wakati Diamond Platnumz pia akiwa alifanya vile vile. Utofauti alivaa suti nyeupe na wenzake wakawa wamevalia pia nguo ambazo zimechanganywa na nyeupe nyeusi, na wakiwa pia wamefungwa kwa juu, yani kichwani wakiwa wamefungwa. Hivi ndivyo ambavyo sini zimeanza na ndivyo ambavyo Harmonize inasemekana amekopi na kupesti kwenye hivyo vipengele ambavyo nimeshakuelekeza. Sasa naomba nikusogeze kwenye vipengele vingine pia ambavyo Harmonize amevifanya. Kuna kipengele kingine ambacho Harmonize anaonekana Akiwa amekaa juu ya kiti kama mfalme fulani hivi, na akiwa amevalia mavazi fulani ya kizamani ya wafalme, na pembezoni akiwa amebebwa na watu ambao wako vifua wazi kama vile watumwa hivi, na ambao pia wamevalia sasa hizi tunaziita I say ni moja ya vitu ambavyo mara nyingi tumeona sana wazee wetu wamekuwa wakivivaa, especially watu wa pwani zaidi, lakini pia watumwa ambao waliishi enzi hizo ambazo ni nguo nyeusi hivi, then juu wako wazi. Harmonize amebebwa na amekaa kwenye kiti kama mfalme. Ni moja pia ya sini ambazo zimeshajitokeza kwenye wimbo wa Diamond Platnumz ambao pia na yeye aliweza kuwavua watu, akawa yeye hajakaa juu, alikuwa amekaa na wao wana dance wote. Ilikuwa ni moja kati ya sini ambazo zilijitokeza na karibia kila moja iliweza kuzipenda sana. Na Harmonize pia amefanya, amekopi, amepesti kila jambo ambalo lilifanyika kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia amelileta kwa ubora wa hali ya juu kwa upande wake ndani ya huu wimbo. So ni moja ya vipengele ambavyo vinaonesha ya kwamba Harmonize amekopi na kupesti, lakini pia Harmonize naye pia alikuwa anaboresha kwa pale ambapo alikuwa anaona yeye ana uwezo wa kuboresha. Kwa mfano, ametengeneza kipengele ambacho kinamuonesha kama nyampara hivi, amefungwa minyororo hivi, na pembezoni kuna wenzake pia ambao ni manyapara ambao walikuwa na wao pia wamefungwa minyororo na wamefungwa kwenye viti. Yeye pekee ndo anaonekana akiwa amesimama amevishwa hizo chain, lakini pia Harmonize akaonesha ujasiri wa kuweza kuikata ile minyororo kama sehemu ya kuonesha kwamba ana utofauti na wale wengine ambao walikuwa wamejitokeza ama wamepita kwenye hiyo video. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameweza kuongeza ubunifu wa kipekee, ubunifu ambao unamfanya na yeye pia azidi kung'aa na kuzidi kusonga zaidi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwenye upande wa Diamond Platnumz, wimbo wake wa Baba Lao ulikuja kuhitimisha sehemu ambayo watu walikuwa wanamzingira, yeye anacheza, wanashangilia na akawa ndo man of the match, akafanya vizuri. Of course, kiangalia namna ambavyo alikuwa na dance, karibia kila mmoja alikuwa anampigia makofi na wote wali appreciate kwamba yeye ndo baba lao, yani yeye ndo kila kitu kwenye ile video ambayo alikuwa ameitengeneza. Lakini pia wametofautisha tu scene. Kwa upande wa Harmonize imeisha kwa mfumo pia wa design hiyo, lakini scene tofauti. Harmonize alikuwa ndo baba lao kwa upande wa video yake, ambapo alikuwa anachorwa tattoo, watu wamekusanyika kama kwenye pabu hivi, akiwa anavuta kiko fulani hivi, watu wanaenjoy sana. Wakatokea majambazi pale ndani, wakapiga risasi, wakarusha huku na kule, lakini hawakufika kule ambapo Harmonize alikuwa amekaa, na Harmonize akawa amewin na akawa ndo tunasema starring of the movie, starring of the video. Mwisho kabisa Hanscana akawa ameonyesha kitu ambacho tunakiita ni personal promotion ya Hanscana na video ikawa imeisha hivyo pia. Kwa upande pia wa Diamond Platnumz Baba Lao, tumeona kwamba director Kenny yeye pia alifanya vile vile mwanzoni na mwishoni kabisa. Alionyesha logo yake ya director Ken, yani directed by Ken, na kawa amemaliza hivyo, wimbo ukawa umeisha hivyo wakiwa wako machimboni. Na upande wa Harmonize pia director Hanscana akawa amemaliza pia hivyo, wakawa wamepiga risasi na akawa amemaliza kwa kuandika pia directed by Hanscana, wakati Diamond Platnumz ndani ya Baba Lao iliandikwa directed by Ken, wakawa nao wamemaliza kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo hivyo ndo vipengele pekee ambavyo vinaonyesha kwamba Harmonize kushoto kulia imekopi karibia sini zote kwa asilimia zaidi ya 80 ya wimbo wa Baba Lao ule wa Diamond Platnumz. Lakini pia kwa upande wa Harmonize ni moja kati ya vipengele ambavyo yeye ameboresha kwa kiasi kikubwa sana ule wimbo ambao ameutengeneza, tukiacha mambo ya ushabiki, lakini amekopi na kupesti vipengele kwa zaidi ya asilimia 80 ya kile ambacho kimetengenezwa. Wewe pia imani yangu ni kwamba umetazama wimbo wa kushoto kulia ya Harmonize. Hebu niambie, toa yako ya moyoni pia utuambie unahisi ni kwa nini Harmonize amefanya vile, ama pia unahisi Harmonize hajakopi na kupaste kile ambacho kimejitokeza. Unaweza ukaniambia kwa njia ya comments and has video, nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo itakupita town masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusogezea story zote. Out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.